Kwamba wafuasi wa shaitani katika binadamu na majini wataishia motoni. Wa huwa waidun bil adhabi, hii ni ahadi ya Allah na makamio yake kuwa ataadhibu likulli man inqada lishaitani wa taraka amra rahmani, kila aliyemfuata shaitani na akaacha amri za Rahmani, matokeo yake ni kuishia motoni. Hiyo ilikuwa ni conversation baina ya Iblis na Mola wake. Nimeishia hapo. Baada ya haya maamuzi yake kwa shaitani, Allah akaelekea kwa Adam, akamwambia waya Adam, haya na wewe Adam, mechi umeiona hii hadharani, mbele ya hadhara ya watu ya viumbe, mbele ya malaika wote. Adam ndo mpya kaumbwa hapo, yamejiri haya anaona. Akaambiwa ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, wewe na huyu mkeo ishini kwenye hili eneo la janna. Kuna ikhtilafu ya wanawachuoni, wengine wanasema ndo janna hiyo ambayo wataingia watu baada ya hisabu na malipo. Wengine wanasema hapana, janna hiyo hajaingia yoyote na hataingia yoyote mpaka baada ya hisabu na malipo. Kwa hiyo hii janna aliyowekwa Adamu ni eneo maalum, baada ya kuumbwa ndo akaambiwa akae hapo mbinguni huko. Na huyo Ibilisi naye baada ya zoezi hili, mnakasha wote huo, akawa ni mwenye kuishi hapo. Kwa hiyo Adam akawekwa kwenye eneo na huyu mpinzani wake pamoja. Akaambiwa Adam, wa ya Adam, haya na wewe Adam, uskun anta wa zawjuka, ishi wewe na huyu mkeo, aljannata, kwenye eneo la shamba hili, ardhi kubwa pana, ina kila aina ya neema. Yani maana yake wakulna, tukasema sasa, baada ya kumaliza mazungumzo na Ibilisi, Allah akaongea na Adam, ya Adam, ewe Adam, uskun ma'a zawjika, ishi pamoja na mkeo Hawa aljanna, kwenye janna, ardhi kubwa ya kutosha, ina facility zote za maisha. Akaambiwa ishi hapa. Baada an uhbita minha Iblis, baada ya Ibilisi kupewa amri, ihbit minha, hapa we toka hapa, kufai. Wa ukhrija wa turida, katolewa Ibilisi kwenye eneo hilo na akafukuzwa. Akaambiwa Adam aishi hapo, na katika kuishi kwenu hapa, fakula min haithu shi'tuma, hapa kuna plenty of food, kuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo hamna shida ya kukusababisheni kuishi kwa na njaa. Fakula, kuleni we na mkeo, mtu mbili tu, jishamba kubwa, watakaje na njaa? Bwana, fakula, kuleni, min haithu shi'tuma, mupendavyo, mnachokipenda, mna vyakula vya kutosha humu ndani, vya nafaka, matunda, nini nini, vya mizizi, kuleni mpendavyo. Kula min thimariha, kuleni wawili nyinyi katika matunda yanayozalishwa kwenye miti ya shamba hili. Min ayi makanin shi'tuma, popote mtakapopenda, tembeeni mpendavyo, kuleni mtakachokipenda. Lakini kuna restriction moja, wala taqraba hadhihi shajarata, wakaonyeshwa aina moja ya mti, popote katika maeneo haya kuleni mtakachokuta, mtakachopenda kula. Lakini mnaona aina hii ya mti, matunda yake yanavutia kwa muonekano. Mti wa aina hii matunda yake msile. Na kuonyesha msisitizo wa kukatazwa kutumia tunda la hilo mti, Allah akatumia ile lugha kubwa, akaambia wala taqraba hadhihi shajara, chonde chonde mti wa aina hii msiukaribie, upitieni mbali. Bimaana ni tahadhari, kama tulivyoambiwa wala taqrabu zina, msiikaribie zina. Hakusema msizini tu kwamba kakataza kile kitendo chenyewe, vishawishi vyote ambavyo mkivianza vikikupelekeeni huko vinaingia kwenye uharamu.
Kwa hiyo vishawishi vyote nyinyi vikikupelekeeni mpaka mkala tunda la mti huu, mumepigwa marufuku. Msije mkapenda kabisa matunda haya kutumia kama chakula. Wamekatazwa kula, lakini lugha musiukaribie, upitieni mbali, uoneni hivyo hivyo mti huo. Wakaambiwa wala taqraba hadhihi shajarata, msiukaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkifanya hivyo mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu wenyewe. Wewe na mkeo mtaingia mashakani, mtajidhulumu. Kuleni vyote vinavyopatikana ila mti huu tu marufuku kula. Abaha lahuma, Allah amewahalalishia mtu na mkewe al-akla min jamii thimariha, kula matunda yote yanayopatikana kwenye shamba hilo, illa shajaratan wahidatan, isipokuwa mti mmoja tu, ayanaha lahuma, ameuainisha mti huu. Popote mtakapoukuta mti huu tahadharini nao. Wanahahuma, Allah amewakataza mtu na mkewe anil akli minha, kula matunda yanayozaliwa na mti huo. Ibtilaan wa mtihanan, kukatazwa huko kulikuwa ni mtihani kwao, ni jaribio, ni test. Unaweza ukapewa wewe amri, fanya jambo fulani, jambo lenyewe ukaliona gumu, sema kwa nini akaniamrisha amri hii? Au ukakatazwa jambo unalipenda na wanafanya watu wengi, wewe ukaambiwa hili usije ukafanya, unajaribiwa. Kama muungwana na unamheshimu na unamuogopa aliyekukataza, wewe kubaliana tu na katazo, utaishi vizuri, utakuwa mwenye amani. Lakini ukisema ujaribu, utafute sababu, kwa nini, nitaondoaje hiyo kikwazo, hapa unatafuta matatizo. Kwa hiyo walikatazwa matumizi ya matunda ya mti mmoja. Kwao wao ilikuwa ni mtihani. Fa inda dhalika, kwa sababu ya maelekezo waliopewa Adam na mkewe, fa inda dhalika, baada ya kuthibitishiwa neema hizo, humu kuleni, kama ilivyo kwenye sura Taha, uskun anta wa zawjuka aljanna inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tathma'u fiha wala tadha. Humu hutokaa na njaa, mna vyakula vya kutosha, hutokaa utupu, mna nguo za kutosha, hutokaa na kiu, mna maji tele humu ya kunywa na vinywaji vingine, wala husumbuki kwa sababu vitu vya humu ni free of charge. Hujaambiwa chukua jembe ulime, hujaambiwa upalilie shamba hili, hujaambiwa utafute pesa ununue. Yani wewe humu unaishi. Ndo khalifa huyo kapewa nyenzo kwa sababu ya neema walizoishi nazo watu wawili. Hasadahuma shaitanu, shaitani akaanza hasadi yake, akawahusudi. Yesi katolewa eneo hilo, kaambiwa toka hapa, wakawekwa wale ambao ndo mahasimu zake, akawahusudi. Wasaa fil waswasati almukarrari, akaanza pale tenda yake ile, akawashughulisha wale viumbe wawili kwenye nafsi zao. Wasiwasi wa shaitani ni ule ushawishi anaokupa moyoni, kawashawishi kawashawishi. Wal khadia, akawafanyia na hadaa na mbinu mbalimbali. Fawaswasa lahuma shaitanu, shaitani alipoona viumbe hawa wameneemeshwa, wamewekwa makazi ya fahari, hawana shida ya maisha, akaanza kula nao sahani moja kama wanavyosema Waswahili. Akawashawishi wafanye kosa, kile walichoambiwa wasikaribie, ndo kaanza pale yeye. Mmefahamu hiyo? Akaanza hapo shaitani. Alqa lahuma bisautin khafiyin, aliongea nao kwa sauti iliyojificha, haikusikika sauti kwamba anasema nao, lakini ule wasiwasi wake, ushawishi wake, Kadili na nyoyo zao, akawakorokocha, akawakorokocha, akawapambia, akawashawishi, liighwaihima, ili awapoteze wafanye kosa, na kosa alilotaka walifanye, bil akli minashajara, aliwachochea mpaka awawezeshe kula tunda la ule mti walioambiwa atakuukaribia wasiukaribie, sema hawa watakula hivi. Kaanza kazi yake shaitani kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, akawashawishi wafanye kosa mahala patukufu kabisa. Liyubdia lahuma, alijua matokeo ya kula matunda ya mti ule. Mara zote ukikatazwa kitu ujue kina hasara, sio unaonewa choyo. Ushaambiwa vyote kula isipokuwa hichi, kwa nini usijiweze? Lakini roho inakuja, kwa nini nikakatazwa? Tunda linavutia kama hivi, alafu linanukia vizuri, ndani ukilipasua nyama yake inapendeza. Yani unasogea unasogea, ndo kukaribia kwenyewe huko, alafu unadota tena, wala si chungu, tamu tu, ndo kukaribia kitu, unapiga hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo akawashawishi shaitani, lengo walile tunda la ule mti, na anajua matokeo ya kula tunda lile litakuwa na matokeo ambayo yeye atayafurahia. Liyubdia lahuma min sawatihima, ili zidhihiri tupu zao. Liyubdia lahuma, ili awafichulie, awadhihirishie mauri anhuma, maeneo yao ambayo yalikuwa yamesitiriwa, min sawatihima, katika tupu zao. Wameumbwa viumbe hao wawili, na baada ya kuumbwa hawakuwa uchi, waliumbwa kwenye sitara, walikuwa wana nguo zao za fahari kabisa za almasi wamevaa, wanaonana sura, hawajaonana maumbile yao ya ndani, lakini wapo kama bibi na bwana. Hawajaanza lile suala la bibi na bwana bado, umefahamiana eh? Kwa hiyo wanaonana muonano wa dhahiri tu, kama mtu na kowaka wake, mtu na mfanyakazi mwenziwe au na mwanafunzi mwenziwe, wanakutana darasani, wanaongea, wanapeana kazi, wanasaidiana kazi za darasani. Walikuwa hivyo, hawajaanza yale mambo ya siri, mambo na nini, namna gani, vipi, hawajafanya. Shaitani akajua wakila tunda hili shughuli yake itakuwa sio ya kawaida. Wamekatazwa, nitawafanya wafanye walilokatazwa. Basi akaanza kazi, liyudhhira lahuma, ili awadhihirishie mwanamke huyu na mwanamume huyu, makana masturan, sehemu zao zilizokuwa zimesitiriwa, minal aurati, katika tupu zao, allati, ambazo yakbihu kashfuha, sehemu ambazo si jambo zuri kuziweka wazi. Katika mazingira ya kawaida, kama mtu mwenye akili yake timamu hawezi kutoka nje bila ya nguo. Ingawaje kwa dunia yetu ya sasa kuna kwa watu wanaoambiwa wameendelea, wanatoka nje bila nguo na wanakutana aura maeneo ya starehe au kwenye fukwe, si mnaona? Yaani hata zile sehemu zenyewe zinazostiriwa basi pamepita uzi tufu, hata huoni. Unamuona mtu kama alivyozaliwa. Lakini kwa mazingira ya kawaida, mtu mwenye akili timamu, muungwana, hatoki hivyo mbele za kadam nasi za watu wakaonekana. Labda kwa wawili kama hawa wanandoa, kwenye faragha yao ndo wanafanya hivi. Kwa hiyo shaitani alijua akilikoroga hapa, wakala matunda haya, habari yake itakuja kuwa hii na hii na hii. Wakala, na akasema shaitani, lakini nimesema hakusema kwa sauti inayosikika wala hawajamuona, lakini uwezo wake aliopewa, ana uwezo wa kudili na moyo wako, akakuambia kitu na ukasikiliza, akakupendezesha kitu na ukakipenda, akakuchukizisha kitu na ukakichukia. Kaanza hapo kazi yake. Kwa hiyo kasema si maneno dhahiri, Kasema kwa njia ya ushawishi kama ilivyo hapo juu, fawaswasa lahuma, kaanza kuwashawishi. Katika ushawishi wake shaitani qala, kasema ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hakukukatazeni Mola wenu kutumia matunda ya mti huu, illa an takuna malakaini, jiongezeni na nyinyi mkila matunda ya mti huu. Si mnaona matunda yalivyo mazuri? Yani mkila matunda haya nyinyi mnabadilika hapo hapo, mnakuwa malaika, sio watu tena. Hadhi yenu inapanda tena, nyinyi mtakuwa mko juu, mtakuwa hivi. Au takuna minal khalidin, au maana nyingine ya tunda hili, mukila tu nyie hamfi, mtakuwa ni watu wa kuishi milele, hamna kufa tena. Yani mkila tu tunda hili mshakwepa kifo. Lakini Mola wenu amekukatazeni kwa sababu hapendi muishi, kakuwekeni kwa muda tu, hapendi muishi sana. Na nyinyi sasa hivi hamjawa na chati ya kuwazidi malaika, lakini mkila hili jiongezeni, mkila hili ndo mafanikio ya kila kitu. Ushawishi wa sheitani kule kwenye shari anakwambia ndo kunako kheri. We mwenyewe utapenda, jaribu uone, fanya mara moja, unafanya mara moja, unanogewa, unaongeza mpaka unakuwa chronic, mzoefu. Kwa hiyo kawaambia kwa lugha ya kujificha, si kwa maneno dhahiri, Mola wenu kakukatazeni kula matunda ya mti huu kwa sababu mtakuwa malaika, na sababu nyingine hamtokufa. Na yeye hana lengo la kukupandisheni chati muwe kiwango hicho, na hana lengo la kwamba muishi milele, amekuwekeni kwa muda tu. Mukila basi mshakwepa kifo na mtakuwa watukufu. Wa hadha tawdihu liwaswasati al-lain, hii iko wazi kwamba ndio wasiwasi wa huyu maluni, kawashawishi. Naam, hiyo ni aina ya wasiwasi. Aliwashawishi maluni huyu, yani qala fi waswasatihi lahum, kayasema haya maneno kwa njia ambayo hakusikiki sauti, ndo wasiwasi wenyewe. Kawashawishi, kawaambia, mafuhumu yake inaingia kwenye nafsi zao, wakafahamu ma nahakuma rabbukuma an akli min hadhihi shajara, Mola wenu hajakukatazeni kula matunda ya mti huu, illa karahiyatan an takuna malakaini, isipokuwa kakukatazeni kwa sababu hapendi, amechukia nyinyi kuwa ni watukufu kama malaika. Au tusbiha min almukhalladina fil janna, au sababu nyingine iliyompelekea kukatazeni kula tunda hili, mkilila tu mtakuwa mnakaa kwenye janna hii milele, raha hizi hazitokatika tena. Na yeye hakuwa na lengo hilo. Mimi mwenzenu niko zamani hapa, sione hivyo, najua siri za maeneo haya, yari zenu, lakini wenyewe mimi nawashauri tu. Wakasamahuma, shaitani akawaapia, yani hayo maneno yake ya ushawishi kayapeleka kwa nguvu za kiapo, akawaambia inni lakuma lamina nasihin, mimi natoa nasaha, tunawashauri tu, mkipenda ushauri wangu sawa, hamkupenda basi, mkipenda mafanikio yenu kuleni hilo tunda, mtaona matokeo yake, mtakuja kuniambia. Yani maneno kama anayosema mganga vile, wakati mwongo mtupu. Shakwambia lete mbuzi hapa, wewe mwenyewe utafurahi, kumbe anataka kitoweo tu cha mwezi mmoja. Unaona bwana. Kwa hiyo shaitani kawaambia, wakasamahuma, amewaapia, inni lakuma lamina nasihin, mimi kwa wawili nyinyi ni mtoa nasaha tu, mwenzenu nipo hapa zamani, najua siri za hapa nyingi, mti huu siri yake na ujua mimi, unakutoeni huu kimaisha, mtakuwa watu watukufu na wakudumu milele. Halafa lahuma billahi, aliwaapia kwa jina la Allah kwa njia ya huo wasiwasi wake, ala dhalika, kuwathibitishia hilo alilotaka kuwathibitishia, hata khada'ahuma, Mpaka akafanikiwa kuwahadaa. Waqad yukhda'u almu'minu billahi. Shekhe anasema mu'min huhadaika ukimpeleka kwa Mungu, ile athari ya imani yake ile ukijua kucheza nayo unamuhadaa mara moja. Atatendeshwa jambo la dhambi kwa kuogopeshwa kwa Mungu. Na hawa ni waumini wanamjua Mola wao, na huyu maluni kawaapia kwa jina la Allah, kawapiga kule kule kwenye imani. Kadiri ukiwa shehe sana na shaitani anakujia kule kule kwenye ushehe, hakujii kwa sura za uwasiwasi, kule kule ndo anakokupigia. Kwa hiyo hawa aliwaapia kwa jina la Allah ili iwe ni wepesi kuwashawishi kufanya lile analotaka wafanye. Na muumini huhadaika ukimpeleka kwa Mungu, ushamtajia Allah, ushamlainisha, ukitaka kumpiga mara moja. Qala al-Ulusi, Al-Ulusi amesema wa innama ubira bi sighati al-mufa'ala lilmubalagha, imezingatiwa sentensi hii kwa njia ya mufaila ili kuonyesha uzito wake. Lianna man yubari ahadan fi fi'lin yajidu fihi, mtu aliyechukua tenda ya kumshawishi mtu afanye jambo, juhudi yake inakuwa ni kubwa. Huyu mimi nataka lazima afanye hivi. Kwa hiyo mbinu zote nzuri nzuri zinazoweza kukubaliwa na moyo anayeshawishiwa atazitumia. Hachoki mtu kufanya hivyo, anakuwa na bidii sana, ndo mpaka akatumia lugha nzuri kama hivi. Inni lakuma lamina nasihin, mimi wallahi kwenu nyinyi mie si adui yenu, na wanasihi tu, kwa sababu siri za hapa nazijua, na ukizingatia kweli yupo zamani, maeneo hayo anayafahamu, basi mnaweza mkashawishika mara moja. Fadallahuma bighururi. Lakini naona muda unaenda, hii hapa tuiweke leo kwanza, tutakuja kuendelea kutoka hapo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Taishia hapo aya 21 insha Allah. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Qala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 15 hiyo, fabima qala, akasema Iblisi, anzirni ila yaumi yub'athun, aya 14, naomba unipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Qala innaka minal munzarin, Allah akamwambia umepata muda, wewe ni miongoni mwa watakaopewa muda mrefu. Qala, akasema Iblis, fabima aghwaytani, basi ninakuthibitishia kwa kule kunihukumu kwako upotovu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nakwenda kuwafungia kazi niwapotezee kwenye njia yako iliyonyooka, nitakwenda kuwakalilia kwenye njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, alafu nitakwenda kuwazunguka, nitawakalia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kusotoni kwao. Kokote watakakoelekea watanikuta mimi nipo. Wala tajidu aktharahum shakirin, wengi wao hutowakuta wenye kukushukuru. Qala khruj minha, Allah akamwambia Iblisi, toka katika eneo hili, madhuman madhura, wewe umeshuka hadhi yako na ni mwenye kudharaulika, umefukuzika katika kheri zote. Laman tabi'aka minhum, na ninakuthibitishia unakwenda kuwashawishi, lakini wallahi yoyote kati yao atakaye kufuata, la amla anna jahannama minkum ajma'in, wewe na wao nyote nitajaza kwenye jahannam. Kwa hiyo wewe umekatazwa usimfuate shaitani. Kitendo chako cha kumfuata shaitani ili kosa lako mwenyewe. Huwezi kusema akanishawishi, nilikuwa sijui.
Ushaambiwa usimfate huyu, ni adui yako, mtriti kama adui. Yote hayo hayasaidii, huyasikii ya Rahmani, unayasikiliza ya shaitani. Kwa hiyo unamwabudu. Yoyote kati yao atakayekufuata wewe na wao nyote najaza kwenye jahannam. Allah ndo kaamua hivyo. Wa ya Adam, na wewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi na mkeo kwenye hii shamba. Fakula min haythu shi'tuma, katika eneo hili kuleni mpendavyo, popote kwenye maeneo ya shamba hili. Wala taqraba hadhihi shajarata, lakini mti kama huu msiukaribie. Fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Fawaswasa lahuma shaitanu, shaitani akawafungia kazi, kaanza nao, akawashawishi mtu na mkewe shaitani, liyubdiya lahuma, ili awadhihirishie, awawekee wazi, mauri anhuma, maeneo yaliyositiriwa kwenye miili yao, min sawatihima, katika tupu zao. Waqala, na akasema shaitani, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hajakukatazeni Mola wenu kula matunda ya mti huu, illa an takuna malakaini, isipokuwa hataki muwe malaika wawili, mtakuwa watukufu sana. Au takuna min alkhalidin, au sababu ya pili mtaishi milele, na yeye hata hana lengo hilo kwenu. Wakasamahuma, na akaongea nao kwa kiapo, kazungumza lugha nzito. Inni lakuma lamina nasihin, akawaambia lakini pamoja na yote mimi nawanasihi tu, mimi nakupeni nasaha zangu, mkipenda sawa, hamkupenda si walazimishi, hiari yenu wenyewe. Ndo mtu mbaya alivyo, anakuwa mwerevu na kazi yake. Tunaishia hapo kwenye aya ya 21, 22 tutakuja kuondokea darasa ijayo. Wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.